Hii ndo sauti ya chimbo.
Mtazamaji wa Watema Madini TV, sauti ya Chimbo, tuko live kutokea Songwe. Hii ni sehemu ambako wanasema kwamba yanapatikana maji ya moto kabisa. Sisi moja kati ya maswali yetu makubwa sana ni kwamba kwa nini maji haya yanakuwa ya moto na kwa nini yanapatikana Songwe? Tuna mengi ya kujifunza sana kuhusiana na maji ya moto. Sauti ya Chimbo, Watema Madini TV, kila siku tupo YouTube. Cha kufanya ingia YouTube, andika Watema Madini TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele, uwe ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye familia safi kabisa, familia ambayo unapata habari, burudani na michezo saa 24. Hapa ni Songwe Maji Moto, Tanzania Geothermal Development Company Limited. Tuungane na sisi Watema Madini TV, tunaenda kumtafuta mtaalamu ambaye anapatikana maeneo haya, ana taarifa zote kuhusiana na maji moto Songwe. Asante. Hii ni Watema Madini TV, ungana na sisi.
Hii ndo sauti ya chimbo.
Watema Madini TV, sauti ya Chimbo. Jitihada za kumpata mwenyeji ambaye anafahamu location nzima ya Songwe Maji Moto tumempata. Atatuambia yeye ni nani, atuambie pia vitu gani ambavyo vinapatikana kwenye Songwe Maji Moto. Hii ni sauti ya Chimbo, Watema Madini TV. Mheshimiwa, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Njema kabisa. Sisi tumeenjoy kufika Songwe Maji Moto, lakini kiu yetu ni kutamani kujua vitu gani ambavyo vinapatikana Songwe Maji Moto.
Nashukuru. Kwanza karibuni sana.
Shukrani sana, na ungejitambulisha pia ni nani watu wapate kufahamu pia.
Vizuri. Kwa majina naitwa Amani Christopher, ni mhandisi kutoka kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania ambayo ni kampuni tanzu ya TANESCO inaitwa TGDC, ambayo ina dhamana ya kuendeleza nishati ya joto ardhi nchini kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ni kwa ajili ya kuzalisha nishati ya umeme. Lengo la pili ni kwa ajili ya kuendeleza nishati ya joto ardhi ili iweze kutumika kwa matumizi tunayoyaita matumizi ya moja kwa moja.
Matumizi ya kibinadamu kwa mantikio.
Ni matumizi ya kibinadamu ni pamoja na matumizi ya kibinadamu, lakini kuna matumizi mengine ambayo ni ya kibiashara, matumizi ya kiviwanda. Matumizi ya moja kwa moja ni kwa mfano hili joto linatoka kwenye maji ya moto ambayo kwa haya yanayotoka kwenye chemchem zetu hapa yana centigrade kati ya 70 mpaka 85. Hili joto unaweza ukalitumia kufanya shughuli ya kibinadamu bila kutumia umeme. Kwa mfano unataka kausha mazao, unaweza kausha mazao moja kwa moja kwa kutumia hili joto. Unaweza kutotolesha vifaranga, unaweza kuweka kwenye mabwawa ya kuogelea, unaweza ukaweka kwenye nyumba kitalu. Nyumba kitalu kwa Kiingereza tunaita greenhouse, ambayo ni nyumba ambayo unaitumia kuregulate joto, kucontrol joto la mazao ili yaweze kukua katika joto ambalo linayafaa zaidi kukua kwa haraka na kutoa mazao mengi. Lakini pia unaweza ukatumia maji ya moto kufuga samaki. Samaki zikiishi kwenye maji yenye joto zinapata kukua haraka, alafu zinazaa, zinataga mayai mengi, na kwa hivyo muda wako wa kupeleka samaki wale sokoni unakuwa mdogo, lakini pia utapeleka samaki wengi zaidi. Ila pia joto hili tunaweza tukalitumia kuendesha mitambo ya viwandani ambayo inahitaji joto au inayohitaji mzunguko. Kwa hiyo kwenye eneo kama hili hapa la Songwe sasa hivi tumelifungua, tunafanya uendelezaji, tumeshafanya utafiti hapa, tunaita utafiti wa surface study, ni utafiti wa kisayansi wa juu ya ardhi, kujaribu kuangalia tuna rasilimali kiasi gani iliyoko ardhini ambayo tunaweza tukai-extract tukaitumia kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Kwa hivyo kwa baadaye hapa Songwe tutachimba visima virefu ambavyo vinatoa maji ya moto au mvuke, alafu tutautumia ule mvuke kuzalisha umeme. Tukishazalisha umeme, maana umeme unahitaji joto kali zaidi, tunahitaji ule mvuke kabisa. Tukishamaliza kuzalisha umeme, yale maji yaliyopoa sasa tunaweza kuyapeleka kwenye haya matumizi mengine ya moja kwa moja ya joto ambayo mengine mtayaona hapa. Kwa hiyo hapa nitawaonesha matumizi ambayo tumeweza kuyademonstrate mpaka muda huu. Tuna bwawa la kuogelea ambalo tunaliita Geo Spa Pool. Ni bwawa ambalo lina maji ya moto, unaweza kuogelea. Lakini pia tuna fish pond, tuna bwawa la samaki, tuna greenhouse ambayo kama nilivyoelezea mwanzo. Lakini pia tunaelezea mradi wa kimkakati wa uzalishaji wa vifaranga vya kuku kwa kutumia nishati ya joto ardhi. Huu mradi ni wa kipekee kwa sababu ni mradi wa kwanza duniani.
Ni mradi ambao tumeubuni sisi na tunauendeleza hapa. Ndio maana kama ulivyoona mwanzo, eneo hili tunaliita Geo Incubator Technology Demonstration Site. Karibu.
Bwana, moja kati ya sehemu ambazo ni kubwa zaidi na unaweza kutumia pia kwa ajili ya utalii kulingana na maelezo ya mhandisi hapa. Basi Songwe Maji Moto ni sehemu kubwa kwa sababu ina vitu vingi zaidi. Na sisi kama Watema Madini TV, ungana na sisi moja kwa moja, tunaanza kupitia kimoja baada ya kingine kujifunza. Na nadhani sasa kwa ukubwa tuanze na maji ya moto, si ndio eh?
Karibu.
Kwa sababu ndo big title, Songwe Maji Moto. Tuanze na maji moto.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Hii ndo sauti ya chimbo.
Mtazamaji wa Watema Madini TV, sauti ya Chimbo, pamoja na kuona vitu vingi ambavyo vinapatikana kwenye bonde hili la Songwe, ambapo hapa ni maarufu kama Songwe Maji Moto. Lakini pia nyuma yetu ambavyo unaona hapa, hii ni miamba ambayo hatujui chimbuko lake hasa ni nini. Kwa kuwa tuko na mtaalamu atatuambia kwamba miamba hii imetokana na kitu gani.
Miamba hii kama nilivyokuwa nimewambia awali kwamba eneo hili hapa maji ya moto yalianza kutoka kwa tafiti zetu za kijiolojia, maji ya moto yalianza kutoka hapa miaka 360,000 iliyopita.
Zamani sana, 360, mingi sana.
Wakati huo hii miamba haikuwepo katika kipindi hicho, wala ustaarabu wa binadamu haukuwepo maeneo haya. Kwa hiyo baada ya maji ya moto kutoka, haya maji ya moto kule chini yanakotoka, kwa sababu ya lile joto yanalainisha miamba ambayo iko kule chini. Kwa Kiingereza tunasema yana dissolve. Yana dissolve miamba ambayo iko kule chini, halafu inachanganyikana na yale maji. Yanavyokuja huku juu yakitoka, yanavyopoa, ile miamba yale madini yaliyobebwa kwenye maji yanatapikwa au yanajitoa kwenye maji, yanabaki hapa wakati maji yanatiririka yanakwenda mtoni. Kwa hivyo siku baada ya siku, layer baada ya layer, baada ya muda mrefu na miaka mingi, zile layer zinaungana, zina undergo kitu kimoja kitaalamu tunaita weathering. Zinapo undergo weathering, ile zinageuka kuwa jiwe, linakuwa gumu, na mwisho wa siku mpaka leo tuna kitu hiki unachokiona hapa. Kwa hiyo hii landmass tuliosimama haikuwepo karne kadhaa zilizopita. Na miamba hii kwa asilimia kubwa ina madini ya chokaa ambayo tunaita limestone, ambayo hii yote hii imetoka ndani ambako maji yamedissolve miamba yakabeba haya madini na kuja kuyatapika hapa juu.
Bwana safi, hii ni Watema Madini TV na unaambia kwamba hii miamba umesikia sikia kuna madini madini humo. Sisi tuna enjoy kwa sababu tunafanya kile ambacho kinafanana na sisi. Sauti ya Chimbo, tupo live kutokea Songwe Maji Moto. Ungana na sisi, tuna mengi sana ya kufahamu kwenye eneo hili. Mimi ni Jinas Kifaru Mnyama, niko na Maliki kwenye kamera, lakini pia Jesse director. Asante.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.